Kama ilivyo kawaida yake, kamati ya fedha, uongozi na mipango imefanya ziara ya kukagua miradi ya maendeleo katika halmashauri yetu ya wilaya Njombe. Mradi wa kwanza ambao umepitia ni ukaguzi wa mradi wa maendeleo wa ujenzi wa nyumba ya mwalimu ya 2 in 1 katika sekondari ya Nyombo iliyopo katika kijiji cha Nyombo, kata Ikuna, ambayo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan alitupatia shilingi milioni 100. Lakini pia kamati ya fedha, uongozi wa mpango imetembelea kata ya Kichiwa, kijiji cha Ibumila, kwenye shule ya Mkondo B ama shule shikizi, imekagua jengo la nyumba ya mwalimu ya 2 in 1 ambayo kupitia TASAF Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan alitupatia shilingi milioni 92 kwa ajili ya ujenzi wa nyumba hiyo. Lakini sambamba na mradi huo, pia kamati ya fedha, uongozi na mpango imetembelea mradi wa ujenzi wa zahanati katika kijiji cha Itipingi, kata ya Kichiwa, kata ya Igongolo, ambayo jengo lile lilianza kwa ujenzi wa nguvu za wananchi, lakini Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alitupatia shilingi milioni 50 kwa ajili ya ujenzi wa nyumba hiyo, ukamilishaji. Lakini jengo lile kwa ramani ambayo ipo bado ilihitaji iongezewe fedha. Halmashauri ya Wilaya Njombe kupitia mapato ya ndani iliongeza shilingi milioni 53 ambazo zinaendelea kulikamilisha lile jengo. Nalo kwa hatua lilipofikia maendeleo ni mazuri, na taarifa alizotoa mtendaji kwa kamati ya fedha, uongozi wa mipango amesema mpaka tarehe 28 mwezi wa pili mwaka 2023 jengo lile litakamilika tayari kwa kufunguliwa na kuanza kutoa huduma kwa wananchi. Lakini mradi wa mwisho, kamati ya fedha, uongozi na mpango imekagua na ujenzi wa madarasa 10 na matundu ya vyoo ambayo yamejengwa katika shule ya sekondari ya Mtwango, ambapo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Tanzania Rais Dr. Samia Suluhu Hassan alitupatia shilingi milioni 278 kwa ajili ya ujenzi wa majengo hayo madarasa 10 pamoja na matundu ya vyoo. Kwa ujumla wake, kamati ya fedha imeridhika na shughuli mbalimbali zinazoendelea, lakini kila mradi imeenda kutoa maelekezo kwenye mapungufu ambayo yameona, ambayo ni mapungufu madogo madogo. Mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya Njombe amepokea pamoja na injinia. Ni matumaini ya kamati ya fedha na uongozi wa mpango kuona kwamba marekebisho yote ambayo kamati imeelekeza yataenda kufanyika kwa wakati unaotakiwa ili majengo hayo yote yakamilike kwa ajili ya kuanza kutoa huduma.
Ziara hii imefanyika kuanzia asubuhi mpaka saizi jioni. Tumetembelea miradi minne ambayo jumla yake ina thamani ya shilingi milioni 523. Fedha zote hizi ni Mheshimiwa Rais ambaye ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Mama Samia Suluhu Hassan ameweza kutupatia katika halmashauri hii kwa hiyo miradi minne. Ni sehemu tu ya miradi mingine mingi ambayo iko hapa inatekelezwa. Sasa sisi kama watendaji, jukumu letu ni kupokea maelekezo ambayo yamefanyika. Tunachoshukuru ni kwamba kamati imefika, imejiridhisha, imejionea jinsi ambavyo miradi inavyoendelea na inavyofanyiwa kazi. Miradi imesimamiwa kwa nguvu zote, changamoto zilizopatikana tumezipokea na tutazifanyia kazi. Ndio ahadi ambayo tunaweza tukaisema kwa niaba ya mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Njombe.
Ndugu Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, awali ya yote nipende kukupongeza kwa kazi nzuri hasa kwenye idara ya elimu. Shule ya sekondari Mtwango awali ilikuwa ni shule inayomilikiwa na shirika la maendeleo ya elimu katika mkoa wa Njombe. Hivi sasa shule inamilikiwa na serikali. Wakati shule hii tulivyoipokea kutoka mikono ya wazazi, ilikuwa shule chakavu sana. Lakini hivi sasa baada ya kutupatia fedha Tanzania shilingi milioni 278 za ujenzi wa majengo ya madarasa 10 na matundu ya vyoo 14. Wanafunzi wanatarajia mambo makubwa na mengi kwa sababu miundombinu imekaa katika ubora unaofaa katika upatikanaji wa ufundishaji na ujifunzaji. Hivyo tunakupongeza sana Mheshimiwa Rais, kazi iendelee.